Christmas imekuja na habari njema. Miezi mitatu baada ya kushambuliwa risasi kwa mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu, hatimaye amefanikiwa kusimama. Ameweza kusimama kwa mara ya kwanza katika hospitali ya Nairobi ambayo amelazwa kwa kipindi hicho. Kama unakumbuka ni kwamba alishambuliwa Septemba 7 mwaka 2017 na tangu wakati huo amekuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Nairobi na ametolewa risasi kama 15 na kwamba kuna risasi ya 16 ambayo watamtoa hivi karibuni. Lakini picha ambayo imesambaa leo siku ya tarehe 26 kwenye Boxing Day inamuonesha Tundu Lissu akiwa anasaidiwa na madaktari watatu wakimfanyia mazoezi ya kutembea. Na hii ni mara ya kwanza tangu alazwe katika hospitali hiyo, kwa sababu picha zote zile ambazo tumekuwa tukiziona alikuwa kitandani amelala, na hata kama alipokuwa akizungumza alikuwa akizungumza akiwa amelala. Lakini hii ni mara ya kwanza amesimama mwenyewe na anafanya mazoezi kidogo kidogo. Ni kitu kizuri sana kwa kweli hiki ambacho tumekiona leo hii. Gazeti la Mwananchi limezungumza na mmoja wa wasimamizi wa hospitali hiyo ambaye anaitwa Hemedi Ali, ambapo amesema kwamba hapa limemnukuu, Mungu ametupa zawadi na leo Lissu amesimama kwa mara ya kwanza kwa msaada wa physiotherapist. Asante. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kwa wale wote ambao walikuwa wanamuombea ni kitu ambacho watu watafurahi kuona kwamba ameweza kusimama akisaidiwa na hao madaktari physiotherapists ambao wako katika hospitali hiyo. Lakini taarifa ni kwamba ambayo imekuwa ikisema kwa muda, akitoka hapo atahamishiwa katika hospitali nyingine nje ya Afrika na kwamba haitatajwa hiyo hospitali kwa sababu za kiusalama. Lakini hii ni hatua kubwa sana kuona kwamba ameweza at least kuonekana hivi akiwa amesimama japo akisaidiwa na madaktari. Tuendelee kumwombea Tundu Lissu, tunafahamu jinsi alivyojembe, achilia mbali mambo ya siasa, yeye mwenyewe kama mwanasheria ni mtu ambaye amesoma na anakubalika sana. Lakini pia ni huyu ndio rais wa chama cha wanasheria wa Tanganyika TLS. Kwa hiyo kuendelea kulaza kwake ni pengo kubwa na vile vile pengo kwa wananchi wake wa jimbo la Singida Mashariki. Una lolote la kumwambia, la kusema kuhusiana na hatua hii kubwa? Nitafurahi kuona comment yako. Na wewe kama hujasubscribe kwenye channel hii ya SNS, fanya hivyo sasa, usipitwe na habari nyingi sana ambazo tunakuwa tunazitoa kila siku.